Pamba hii tulianza nao na Mheshimiwa mbunge Kakoso. Eneo hili lilikuwa limezuiwa lisilimwe pamba, lakini tukawa tunahoji. Hoja ni nini? Ardhi ipo, wataalamu wapo, alafu eti pamba isilimwe, wakati tunatakiwa tutumie fursa hii kuongezea mapato wananchi, lakini kuliongezea taifa mapato. Tukasema hapana, ndio tukafungua uzalishaji wa zao la pamba, lakini pamba hii ilikuwa inasafirishwa kutoka hapa kwenda Kahama, Shinyanga kwenda kuchambuliwa, au kwenda Bunda Mara kwenda kuchambuliwa. Ndipo tukaona ili tuweze kuongeza uzalishaji, tuongeze thamani ya hili zao, ndipo tukaona tushirikiane na mkoa kupitia kwa mkuu wetu wa mkoa Comrade Juma Zuberi Homera kupata wawekezaji, na ndio zao la upatikanaji wa mwekezaji huyu wa kiwanda hiki cha pamba. Mheshimiwa Waziri, sambamba na uwekezaji huu sasa wa kwenye mazao, tafsiri yake ni kutengeneza mfumo wa processing, uongezaji wa thamani kwenye mazao haya. Na kwa kuanzia ndio tukaanza na zao hili la pamba kwa kukaribisha uwekezaji, tafuta wawekezaji na kuwakaribisha. Na kimsingi lazima niseme mbele yako, mimi na wenzangu nilishasema kwenye swala la uwekezaji sitaki mambo ya kona kona. Kona kona hamna, hakuna kesho kesho kesho. Ardhi ipo, mtu anapochelewa mimi nawaambia kaendeleeni, ili mradi tunataka azma Mheshimiwa Rais wetu wa awamu ya 5 wa ujenzi wa Tanzania viwanda lazima utimie. Kwa hiyo ndio maana Mheshimiwa Waziri, ukitaka uniguse mimi pabaya nichezee kwenye eneo hili.